Naye naibu rais Rigathi Gachagua ameingilia kati mzozo kati ya viongozi, wawakilishi wadi na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ili kumwokoa asibanduliwe ofisini. Gachagua alifanya kikao na wabunge wa kaunti hiyo, ila mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba na mwakilishi wa kike Anne Wamuratha hawakuwepo. Inaarifiwa kwamba Gachagua aliwaagiza viongozi hao kushirikiana ili kuendeleza kaunti hiyo. Wamatangi anadaiwa kutotekeleza majukumu yake na kushindwa kufanya kazi na viongozi wenzake, kando na kutowashirikisha kwenye maamuzi yake. Baadhi ya mawaziri wake wanadaiwa kujiuzulu kutokana na udikteta wa Wamatangi, huku gavana huyo akikosa kuwateua maafisa wakuu wa idara mbalimbali. Waliohudhuria mkutano huo wanasema Wamatangi amekubali kufanya kazi na viongozi wenzake.
Miaka 10 anaweza kuja na ashindwe kupanga serikali yake ya kaunti, na nikasema ya kwamba lazima ajue hawezi fanya kazi peke yake, na juu alikubali ya kwamba atarekebisha yale yote ambayo tulimwambia. Tukamwambia mambo ya hospitali, tukamwambia mambo ya nursery schools, tukamwambia mambo ya barabara ambazo ni za county government, tukamwambia mambo ya kushikanisha ma MCAs ndio kazi iwe rahisi. Tukasema asipotekeleza hayo tutaomba tena mkutano mwingine ambapo tutakutana na ma MCAs pamoja na deputy president, na ikiwezekana pia president aingilie haya mambo kuhakikisha Kiambu imekaa vizuri.